MsituWaGwizulu, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 14. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii yote unaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Na kumbuka kwamba huu ni MsituWaGwizulu Season 2. Sehemu ya 13, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo tulikuwa Mtwara na baba zake na Aisha walikuwa wameshafika kule Mtwara. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 14. Baba, Aisha alianza kulia, kichwa chake kikiwa nyuma ya bega la baba huyo. Pole sana binti yangu, pole sana. Yule baba alizungumza vile huku akiwa anampiga piga Aisha mgongoni. Aisha aliendelea tu kulia huku akiwa amemkumbatia baba yake, na baada ya muda wakaachana. Karibuni mkae. Yule bibi aliyekuwa amemwokota Aisha aliyekuwa ameketi kitandani alizungumza vile kuwakaribisha mababa wale. Aisha aliketi kitandani huku baba zake wakiwa wamesimama pamoja na Jumbo chumbani mle. Ilikuwaje jamani? Baba Aisha aliuliza vile akiwa anamtazama Jumbo. Ni historia ndefu sana. Lakini mama yangu huyo hapo ndo aliyemuona kipindi yuko porini akiwa anaokota kuni. Ndo kuja kuniita mimi tukamleta hapa. Yaani hapa mnapomuona hapa ni jambo la kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Maana hata wenyewe tulikuwa tunaogopa kweli kweli. Mtu alikuwa hajifahamu kabisa. Ametapaka damu kibao. Kwa kweli ni Mungu tu. Jumbo alikuwa anawaeleza vile wale mababa zake na Aisha. Aisee. Damu inamaanisha kwamba aliumizwa ama? Hapana. Ni damu tu zile za wanawake. Yule bibi alijibu vile huku akiwa na tabasamu kumtazama Aisha aliyekuwa amempiga kofi la utani mgongoni. Baba zake wakajikuta wakiwa wanaacha tabasamu. Aisee, tunashukuru sana sana. Mama, ni kitu gani kilichokupata? Dadi, mimi hata sielewi. Mengine tutaenda kuzungumzia tu nyumbani. Aisha alizungumza vile kimadeku huku akiwa anajiinua pale kitandani na kisha kusimama. Mara hii ndo unataka kuondoka? Bibi yako anamwacha? Baba yake mkubwa aliyefuatana na baba yake alizungumza vile huku akiwa anasababisha watu walioko ndani mle wacheke. Hamna. Si tunaenda naye baba. Eti bibi, si tunaenda na wewe? Aisha alizungumza vile huku akiwa anaikumbatia mikono yake mabegani mwa bibi yule aliyekuwa ameendelea tu kuketi pale chini. Mazao yangu atanivunia nani? Kwanza huko Dar es Salaam kuna makorona huko. Bibi alizungumza vile. Hivi huko bado korona haijafika eh? Baba Aisha aliuliza vile akiwa anamtazama bibi mara baada ya kauli ile. Ah, wapi? Tunasikia tu kwenye maredio huko. Mara 9, mara 12, mara tunawe mikono kila wakati. Kujiuliza tu mambo hayo sio kuweza wakati tushajizoelea wenyewe kuna wakati wa kula. Bibi alizungumza vile huku akiwa anasababisha baba zake na Aisha wangu vicheko kwa nguvu. Baba, kwa nini ugonjwa gani huo? Kipindupindu au? Hapana mwanangu, huo ni zaidi ya kipindupindu, unaitwa corona. Corona? Baba, corona si ile gari yako ya zamani? Aisha aliuliza swali hilo lililosababisha wazazi wake wangu kicheko kilichomalizika na baba yake kumpiga konde la utani mgongoni. Sasa mbona mnanicheka baba? Mimi sijui kabisa huo ugonjwa, kwamba ukipanda gari ya corona ndio unaupata huo ugonjwa au? Hapana mwanangu. Hii ni homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi kinaitwa COVID-19. Umetokea China na sasa umeenea karibia dunia nzima. Unaenezwa kwa majimaji yanayotoka mwilini mwa binadamu, hasa hasa mate pamoja na kamasi. Kwa hivyo kujizuia nao inakupasa unawe mikono kila wakati unapogusa kitu kilichoguswa na wengi. Lakini pia uruhusiwi kugusa sehemu zako za usoni, yani macho, pua, mdomo na hata ngozi ya uso pia kabla ya kunawa mikono yako. Na vile vile pia epuka kukaa maeneo ya mikusanyiko ya watu. Baba yake alimueleza vile mwanae. Tanzania kweli tutaweza kuepuka huu ugonjwa? Mbona hiyo njia ya kujikinga ni ngumu sana baba. Kwa uwezo wa Mungu itawezekana tu. Na cha kushangaza ni kwamba hapa kwetu wagonjwa ni wachache sana.
kuliko hata huko nchi za nje zenye teknolojia na vifaa tiba vingi vya kutosha. Baba yake mdogo naye akaongeza maelezo hayo. Napo ni kumwomba Mungu tu atulinde. Jumbo naye akaongezea vile. Kwa kweli, Aisha alizungumza vile, na baba Aisha akaingiza mkono wake kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake na kuchomoka na pochi ya ngozi. Akaifungua na kisha kuhesabia pesa kadhaa na kisha akazichomoa na kumkabidhi Jumbo. Tunashukuru sana kaka kwa msaada wenu mliotufanyia kwa binti yetu. Alizungumza vile wakati akiwa anamkabidhi pesa hizo Jumbo. Asante sana kaka. Jumbo alishukuru vile. Mtanisamehe sana. Ningewapatia mkono lakini kutokana na balaa hili la ugonjwa wa corona sitaweza kufanya hivyo. Alisindikiza kauli hiyo huku akiwa anacheka wakati akiwa anahesabia kiasi kingine kwa ajili ya kumkabidhi bibi. Wala usijali. Akazitoa zile pesa na kisha kumpatia bibi aliyekuwa amepokea kwa mikono yote miwili. Asante sana baba yangu. Mungu akubariki sana, upate kingine zaidi ya hiki ambacho umekitoa leo. Ikawe sababu ya kuingia peponi baba yangu. Bibi alizungumza maneno hayo huku akiwa anaifunga ile pesa kwenye kanga aliyokuwa amevaa. Amin. Amin. Mimi nawashukuru sana tu kwa moyo wenu mlioonyesha kwa binti yangu. Hakika una maana sana kuliko hata hizi pesa ambazo tumewapatia leo. Baba Aisha alizungumza vile huku akiwa ananyamaza na kumeza mate kinywani mwake na kisha kaendelea. Sasa bibi, nilikuwa naomba sasa nimchukue huyu shoga yako na kisha niondoke naye. Wala hana shida. Karibuni sana, muda wote ule mkitaka kuja basi njisikie mpo huru kabisa hapa kushakuwa nyumbani. Bibi alizungumzia vile huku akiwa anachukua mkongojo wake na kisha kujinyanyua pale ambapo alikuwa amekaa na kusimama. Kwaheri shogangwe, Aisha alizungumza vile huku akiwa anamshika bibi. Toka gapa, naona umefurahi mwenyewe. Bibi alizungumza vile kiutani huku akiwa anampiga Aisha kwenye makalio kwa kutumia mkongojo aliyokuwa ameushika. Baba zake wakabaki wanacheka tu wakati wakizipiga hatua kuelekea nje. Mbona unaondoka na kanga? Nguo zako ziko wapi? Baba Aisha alimwachia swali Aisha huku akiwa anamtazama wakati akiwa anafungua mlango wa gari. Unafikiri hata tulimkuta na nguo basi? Hakuwa hata na nguo moja, hata hiyo kanga kufanya kumpa mimi tu. Bibi alidakia kujibu swali hilo. Kumbe ndio hivyo baba. Wakaingia ndani ya gari. Gari ikawashwa na kuondoka wakimwacha bibi pamoja na Jumbo wakiwa wenye huzuni kweli kweli. Mkoani Lindi kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Shem. Shem. Edgar alikuwa anaita vile mara baada ya kushtuka kutoka usingizini na kumuona shemeji yake bado akiwa anaendelea kuvuta tu usingizi. Janet akafungua macho yake, akajigeuza kutazama upande ule aliyokuwa anasikia sauti ikiwa inamuita. Ndipo alipomuona Edgar akiwa amekaa kwenye kiti kile kile alichomwacha nacho kabla ya usingizi kupita naye. Vipi, umeamkaje? Akapokelewa na salamu hiyo. Nzuri. Janet alijibu vile huku akiwa anaachia mwayo sambamba na kujiinua pale kitandani alipokuwa amelala. Vipi? Na umeamka salama? Ya. Nashukuru Mungu niko salama. Nadhani tujiandae sasa kwa ajili ya kwenda hospitali. Japo tumeshachelewa, lakini kwa kuwa mgonjwa wetu ni wa dharura basi tunaweza kuruhusiwa kumuona. Edgar alizungumza vile akijiinua pale alipokuwa ameketi huku akiwa anajinyosha na kuachia mwayo mrefu. Basi wakajiandaa na nusu saa baadaye wakawa tayari wameshajiandaa. Walikabidhi chumba na kuzianza safari kuelekea kwenye gari waliokuwa wamekuja nalo. Safari ya kuelekea hospitali ndipo ilipoanza. Baada ya safari ya mwendo mfupi walifanikiwa kufika nje ya mjengo wa hospitali hiyo walioipata taarifa kwamba Ruben yuko ndani yake. Edgar akaingiza gari ndani mara baada ya kuruhusiwa getini. Akatafuta mahali pa kuegesha gari yake na kisha akaiegesha. Na haya mama, tumeshafika tayari. Edgar alizungumza vile huku akiwa anazungusha ufunguo kuzima injini ya gari hiyo. Gari ikazima, akavuta hand brake, lakini alishangazwa sana na ukimya wa Janet. Ndipo ikabidi ageuze kichwa kumtazama. Alishangaa sana mara baada ya kumwona Janet akiwa amegandisha uso wake akiwa anamtazama yeye. Shem, akamuita huku akiwa anamtikisa. Kitendo hicho kilisababisha Janet agutuke kutoka katika mawazo aliyokuwa yakipita kichwani mwake. Ah, kumbe tumeshafika.
Janet alizungumza vile huku akiwa anaacha tabasamu baada ya kuondoa uso wake kwa Edgar alipokuwa anamtazama. Maskini Janet. Yaani kumbe muda wote wakati Edgar akiwa anaendesha gari, Janet alikuwa busy tu ameunganisha uso wake akiwa anamtazama huku akiwa anaendelea kumfikiria. Kikubwa kilichokuwa kinaishughulisha akili ya Janet ilikuwa ni kitendo cha Edgar kulala naye katika chumba kimoja bila kumsumbua wala kumwonyesha dalili yoyote ya usumbufu. Alikuwa anafikiria sana Janet. Basi wakafungua mlango na kisha kushuka. Lakini bado Janet alikuwa anaacha maswali katika akili ya Edgar akiwa anamfikiria utazamaji ule aliokuwa akimtazama. Wakazipiga hatua kuelekea mapokezi baada ya kuifunga na kuloki milango ya gari yao. Habari yako Naisi? Edgar akaacha salamu mara baada ya kumfikia dada aliyekuwa mapokezi akiwa anaandikisha mafaili ya wagonjwa waliopo kwenye foleni. Panga foleni kaka. Haoni kwamba kuna foleni ama? Yule nesi alijibu vile kidharau akiwa anaendelea tu kumhoji mgonjwa mwingine aliyekuwa anamwandikisha. Samahani, mimi sijaja hapa kutibiwa, lakini nimekuja kuuliza jambo tu. Nitawasikiliza wangapi sasa kaka? Panga foleni nisikilize mtu mmoja mmoja. Yule dada alikoma akiwa anaendelea tu kuandikisha taarifa za mgonjwa aliyekuwa akimwandikisha pale kaunta. Edgar hakutaka kabisa kusumbuana na yule dada. Wakazipiga hatua kurejea pale ambapo alikuwa amesimama Janet. Vipi? Wamesema kwamba yuko wapi? Akapokelewa na swali hilo kutoka kinywani mwa Janet. Achana naye. Vipi kwani? Kabla hata hajajibiwa, Edgar akaanza kuzipiga hatua za haraka haraka kumwahi daktari aliyekuwa anapita karibu na eneo hilo. Janet naye pia akamfuata kwa nyuma akiwa anakimbia kimadoido. Dokta. Dokta. Edgar alikuwa anaita huku akiwa anazipiga hatua kumwahi dokta yule. Akamfikia. Habari yako dokta? Edgar akamsalimia huku akiwa anajisahau na kutaka kumpatia mkono, lakini baadaye akakumbuka kwamba kitu hicho kilipigwa marufuku na serikali. Akapotezea hewani. Salama. Vipi? Daktari akaipokea salamu ile huku akiwa anamtazama Edgar kwa umakini sana. Ah, safi dokta. Janet naye akafika na kutoa salamu kumsalimia daktari huyo, hali iliyosababisha Edgar asubirie daktari aitikie salamu hiyo kwanza kabla ya kueleza kile ambacho alikuwa amemsimamishia. Akaendelea mara baada ya daktari kuipokea salamu ile ya Janet. Bwana dokta, kuna mgonjwa wetu tunamuulizia hapa, tulisikia taarifa kwenye redio kwamba amelazwa hapa baada ya kupata ajali. Anaitwa nani? Anaitwa Ruben dokta. Ah, yule mgonjwa alivunjika mguu. Twendeni hivi. Daktari alizungumza vile kwa akiwa anazianza hatua kuelekea upande wa wodi. Edgar akiambatana na Janet wakazianza hatua kuongozana na yule daktari. Anaendeleaje lakini dokta? Edgar kauliza vile wakati akiwa anatembea. Na anaendelea vizuri tu, lakini tatizo lipo kwenye usikivu. Jamaa hasikii hata kidogo. Dokta, mume wangu hasikii? Janet akadakia kwa sauti iliyoonyesha kutoka na mikwaruzo ya kilio mara baada ya kauli ile ya daktari. Daktari hakujibu kitu, badala yake aliendeleza tu hatua kuelekea upande wa wodini. Ukimya ulitawala wakati wakikatiza kona kadhaa kuelekea kule alipokuwa Rubeni. Daktari akafungua mlango wa chumba kimoja kabla hajaingia kupitia wodi la wanaume. Piteni. Karibuni. Daktari alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake nyuma kuwakaribisha Edgar na Janet. Wakapita mpaka pale ndani. Janet akaanza kuachia kilio huku akiwa anakimbilia karibu na kitanda alicholala mumewe aliyekuwa anaangaza tu macho yake kutazama. Jikaze mama. Haupaswi kabisa kulia kiasi hicho mbele ya mgonjwa, tena siyesikia. Utakuwa unampa wakati mgumu zaidi. Daktari alizungumza vile huku akiwa anamtuliza Janet aliyekuwa akiangua kilio tu. Janet akaanza kumtazama mume wake aliyekuwa anamshikashika tu usoni. Ruben, mume wangu, aliita vile, lakini kimya. Mume wangu umepatwa na kitu gani baba? Ruben baba, zungumza na mimi basi. Mume wangu, sione aibu ya kuzungumza na mimi kwa kuwa nilikukataza kwenda huko msituni. Mimi nimeshakusamehe tayari. Nahitaji hata tabasamu lako baba. Ruben baba, mbona hutaki hata kuniongelesha? Usijali, utarejea nyumbani muda si mrefu ukiwa umepona kabisa. Mke wako nakusubiri baba, wala usijali kuhusu mimi. Nakupenda. Si unanisikia?
Janet alikuwa anazungumza vile huku machozi yakimwagika mithili ya maji yaliyokuwa yakimwagika kwenye bomba wakati akiwa anamtazama tu mumewe Ruben usoni. Ruben hakuwa anazungumza lolote zaidi ya kutoka tu na machozi katika macho yake. Mama, naomba umwache mgonjwa, unamzidishia maumivu wakati anapokuona ukilia. Daktari alizungumza vile huku akiwa anamtoa Janet pale. Janet akatoka huku bado akiwa na uchungu katika moyo wake. Alisimama pale ambapo Edgar alikuwa amesimama akiwa anamtazama mumewe kwa mbali, huku donge zito la uchungu alikuwa limemjaa tu katika roho yake. Kwa hivyo dokta, unataka kuniambia kwamba pale hasikii hata kidogo? Edgar akamdondoshia swali hilo daktari huku akiwa anatazamisha macho yake alipokuwa amelala Ruben aliyekuwa akivujwa na machozi tu pasipo kutokwa na sauti yoyote ile ya kilio. Yaani pale hasikii hata kidogo. Hata kidogo. Ni kitu gani kimesababisha hayo yote daktari? Janet akadakia hivyo akiwa kwenye hisia kali sana za kilio. Hata sifahamu, kwa sababu mara ya kwanza alipoletwa hapo hospitali aliletwa na hilo tatizo akiwa nalo, kabla ya kulipata hili la pili ambapo alikuwa anajaribu kutoroka ndo akagongwa na gari. Lakini daktari, hili tatizo la kusikia si linaweza pia kuisha? Hapana, kwa kweli ameharibika vibaya sana kwenye masikio yake. Ngoma za masikio yake pamoja na nyundo vyote vimetolewa, na sijui kabisa ni kitu gani kilichotumika kuvitoa vitu hivyo ambavyo viko ndani kabisa ya masikio. Yaani hapa napata shida sana kuelewa. Maana kiutaalamu ni kwamba hivyo vitu ambavyo nimekutajia hapa haviwezi kuondoshwa ndani ya sikio, lakini vinaweza tu labda kuharibishwa, yani vikaharibika tu, lakini sio kuondoshwa. Sasa yeye vimetolewa kabisa, na kupata spare zake kwa kweli ni sawa tu kama unataka kufufua maiti ambayo imezikwa. Ni ngumu mno. Daktari alitoa maelezo hayo yaliyorarua mioyo ya waliokuwa wanasikiliza taarifa zile. Daktari akasogea kitandani alipokuwa amelala Ruben mara baada ya kuzungumza maneno hayo, akafunua shuka lililokuwa limefunika mguu wa Ruben uliokuwa umevunjika mifupa. Janet akayakwepesha macho yake kutazama pembeni mara baada ya kukutana na mguu ule uliofungwa kwa kitambaa cheupe kilicholoa na damu kiasi cha kubadilisha kabisa rangi yake asili. Edgar akazipiga hatua kusogea karibu na mguu ule. Alitoa sauti ile ya masikitiko mara baada ya macho yake kutoa kwenye mguu ule wa Ruben. Hii ndio hali yake ilivyo. Daktari alizungumza vile huku akiwa anamfunika mguu ule kwa shuka ambalo alikuwa amelifunua. Akamgeukia Edgar. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo nahitaji tuzungumze. Daktari akazungumza vile kumweka sawa Edgar. Edgar alikaa vizuri kwa makini sana kumsikiliza daktari. Daktari akaendelea kuzungumza. Kwa jinsi mvunjiko huo ulivyotokea, maana akavunjika mara tatu na kusababisha mfupa mmoja uning'inie nje. Sasa kwa utaratibu wa hiyo hospitali ni lazima mguu wake ukatwe. What? Edgar alishtuka sana, mshtuko ambao ulipokelewa na Janet aliyekuwa akisikia mazungumzo yale ya daktari. Ya, ndio hivyo. Lakini pia kuna namna nyingine. Daktari alizungumza vile kwa sauti ya chini huku akiwa anamtazama Edgar na Janet kwa zamu. Wakajenga umakini kumsikiliza zaidi daktari. Pili, tatizo sio kabisa la kukatwa mguu. Mimi mwenyewe naweza kulitibu, lakini ni nje ya hospitali kwa sababu siwezi kuharibu utaratibu walioweka. Sasa si bora ufanikishe hilo dokta, ni nyinyi tu. Daktari alizungumza vile huku akiwa anajenga tabasamu pana usoni mwake. Unamaanisha kitu gani dokta kusema kwamba ni sisi tu? Edgar aliuliza swali akiwa anamtazama kwa makini sana dokta. Mnazo milioni 2? Kwamba milioni 2 ndo zitahakikisha anapona kabisa na kurejea kutembea kama awali? Kabisa. Kabisa yani. Haipungui kidogo dokta. Utafanya basi milioni 1.5. Edgar aligeuza shingo yake kumtazama Janet. Hamna shida, nitatoa hiyo pesa. Janet alizungumza vile kwa sauti iliyoonyesha simanzi ya kuhitajika kupona kwa mumewe. Edgar moyo wa huruma ulijengeka sana mara baada ya kumtazama Janet. Na mimi pia nitachangia 500,000 kabla hatujawasiliana na ofisi tuone wao wanasemaje. Edgar alizungumza vile huku akiwa anageuka kumtazama daktari. Basi sawa dokta, fanya hivyo. Sawa. Basi mkasubiri hapo nje kipindi nafanya utaratibu wa ruhusa kwa mgonjwa. Daktari alizungumza vile kuwaelekezea Edgar na Janet.
Sawa dokta, hamna shida. Edgar alizungumza vile huku akiwa anamchukua Janet na kwenda naye mpaka nje. Katika upande wa Aisha pamoja na wazazi wake, breki kali za gari zilisikika maeneo ya Mtama kwenye makutano ya barabara ya kutokea Masasi na Nanyamba. Ilikuwa ni mara baada ya gari iliyokuwa ikiendeshwa na baba yake Aisha kufunga breki za ghafla na ikasiririka magurudumu juu ya lami huku sauti za kukiburuza kitu ikiwa inafuatia. Watu waliokuwa ndani ya gari ile wakanyanyuliwa kutokea kwenye siti zao walizokuwa wamekalia awali na kwenda kutupwa mbele. Baba. Vipi baba? Aisha alihoji vile huku akiwa ananyanyuka pale ambapo alikuwa ametupiwa. Baba yake alibaki ameegemeza tu mikono yake kwenye usukani wa gari hilo akiwa anatazama nje kupitia kioo kulipokuwa kumejawa na watu. Aisha akabaki tu amedoa kabla ya kuachia swali lingine akiwa anatazama kule nje. Baba, umegonga. Watu kule nje wakaanza kugonga gonga kwenye vioo vya gari wakimhitaji dereva afungue mlango. Hebu ondosha gari haraka, watatu wao. Ndugu wa yule baba yake na Aisha akazungumza vile mara baada ya kuona watu wale wakizidisha kuisaka gari ile. Baba Aisha kaingiza gia ya reverse na kurudisha gari nyuma kwa nguvu. Ilikuwa ni kwenye njia panda ya Nanyamba kule ambako alikuwa ametokea. Baba, no, no, no baba. Mara Aisha alizungumza vile kwa nguvu akiwa anaangaza macho yake nje kupitia kioo cha mbele cha gari ile huku akiwa anaonyesha mshangao mkubwa sana katika uso wake. Nini wewe? Baba yake alimuuliza vile kwa ukali huku akiwa ananyonga usukani kukata kona nyingi sambamba na kukanyaga mafuta kuingiza gari katika barabara ya kuelekea Dar es Salaam. Akaongeza mwendo mara baada ya gari hiyo kukaa sawa katika barabara ya kuelekea Dar es Salaam na kuachia moshi tu raia waliokuwa wakitaka kuzuia gari ile. Baba. Mesa baba. Aisha alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake nyuma kuangalia nje kwa kutumia kioo cha nyuma ya gari ile. Ati nini? Baba yake aliuliza vile huku akiwa anazidi kukanyaga mafuta kutokomea katika eneo hilo. Ni Mesa baba yule ambaye umemgonga. Unasemaje? Baba yule ni Mesa mume wangu baba. Aisha alikuwa anazungumza vile huku akiwa analia. Sasa huko naye amekuja kufuata kitu gani huko? Baba mkubwa aliuliza vile akiwa anamtazama usoni wakati baba yake akiwa anazidi kukanyaga mafuta kutokomea katika eneo hilo. Inawezekana naye pia ameletwa hapo, maana nilikuwa naye huko pia kabla ya kuokotwa na wale wanakijiji kule. Brother, hebu simamisha gari kwanza. Baba yake mkubwa na Aisha alizungumza vile kumwelekea baba yake mzazi na Aisha. Ngoja nitafute parking kwanza. Alipunguza mwendo na kutafuta sehemu ya kuegesha gari hiyo. Akaiegesha mara baada ya kufanikiwa kulipata eneo zuri la kuegesha, na walikuwa wameshafika tayari kwenye kijiji ambacho kinaitwa Mtua. Mnasemaje? Aligeuza uso wake kumtazama binti yake na ndugu yake mara baada ya kuweka hand brake. Aisha anasema kwamba pale umemgonga mkweo. Mkwe wangu nani? Mesa. Mesa. Amefuata kitu gani huko? Ndio bibia alikuwa anazungumza hapa, hata sielewi kafikaje. Na sio kweli. Na hata kama ni kweli ni ngumu sana kusimama pale. Hamjaona raia walivyokuwa na hasira pale? Achaneni naye bwana. Baba alizungumza vile huku akiwa anatoa handbrake na kuingiza gari barabarani tayari kwa kuendelea na safari. Gari ikaingia barabarani na kuendelea na mwendo. Aisha akajikalisha chini akiwa amenyong'onyea tu. Ni kweli kabisa kwamba huyo aliyekuwa amegongwa na gari iliyokuwa ikiendeshwa na baba yake na Aisha alikuwa ni Mesa, na tayari alikuwa ameshapoteza uhai dakika chache tu kabla ya kufika gari ya wasamaria wema waliokuwa wamejitolea kumpeleka hospitali. Ilikuwaje Mesa afike katika eneo hilo wakati alikuwa ameibukia Masasi alipokuwa amesaidiwa kupelekwa katika serikali ya kijiji? Mesa mara baada ya kufikishwa katika ofisi ya serikali ya kijiji na kueleza yote aliyokuwa amemsibu, pole nyingi ndizo zilizokuwa zimeshuka juu yake baada ya historia ile ndani ya MsituWaGwizulu iliyomgusa kila mmoja. Utaratibu wa kumrudisha nyumbani kwao ulifuatia. Asubuhi na mapema ya siku iliyofuata akapandishwa ndani ya basi aliyokuwa amekatiwa tiketi tayari kurudi Dar es Salaam, na huku pia alikuwa amekabidhiwa pesa kidogo kwa ajili ya matumizi ya njiani. Basi alilokuwa amelipanda lilianza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Wenyeji wake walimpungia mkono vizuri tu kwa kumwaga. Mesa aliachia pumzi zake zote kwa nguvu huku akiwa anaegemezea kichwa chake kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Ee Mungu wangu, naomba unifikishe salama katika safari yangu. Lakini kama safari ndio itakuwa ni mwisho wangu wa kuishi katika dunia hii, Basi naomba uwe ni mwisho mwema. Najikabidhi kwako. Naomba nisamehe na dhambi zote ambazo nimetangulia kuzifanya. Mesa alifanya sala hiyo fupi kabla ya kupitiwa na usingizi. Alipokuja kukurupuka kutoka usingizini akashangaa kuona gari imesimama. Aliangaza macho yake kutazama nje kujaribu kuangalia kama atambua chochote kilichosababisha gari kusimama, lakini hakuambulia chochote kile. Alimgeukia mwanaume aliyekuwa ameketi siti ya jirani yake na alipokuwa ameketi yeye. Vipi bro, mbona gari imesimama? Akamuuliza swali hilo akiwa anamtazama. Hata najua basi, sijui ni pancha hiyo. Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anaangaza angaza macho yake nje. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni Mtama. Abiria wachache wachache walikuwa wakipita katikati ya gari ile na kuelekea nje. Mesa naye akasimama na kuzianza hatua kuelekea nje. Alifanikiwa kutoka, akazipiga hatua kuelekea mbele waliposimama wafanyakazi wa gari ile. Vipi bro, mbona tumekwama tena? Aliuliza swali hilo kumwelekezea mhudumu mmoja wa gari hilo ambaye alikuwa anamtazama. Tunabadilisha tu tairi hapa chapchapu. Mesa akaridhika mara baada ya kupewa jibu hilo. Ghafla akajihisi haja ndogo ikimbana kwa kasi. Ndipo akazianza hatua kuchipuka barabarani kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Alifanikiwa kuipata sehemu mara baada ya kuingia ndani kidogo. Akaanza kujisaidia. Wakati anaendelea kujisaidia ndipo aliposikia honi ya basi ile ambalo alikuwa amekuja nalo. Akajisaidia upesi upesi na kisha kukunguta mara baada ya kumaliza. Akazianza mbio kukimbilia basi hilo ili kusudi lisije likamwacha. Wakati akiwa ameshavuka tayari barabara kulielekea basi hilo ambalo lilikuwa limesimama mbele kidogo mara baada ya kuipita njia panda ya kutokea na Nyamba, akashtukia gari iliyofeli kona ikivamia tu miguu yake na kumfunika chini kabla ya kufunga breki za ghafla. Na hiyo ndio ilikuwa ile gari iliyokuwa ikiendeshwa na mkwe wake, ambapo haikukawia kuondoka. Hata raia wema pia walivyofanya mchakato wa kumsaidia Mesa, ikawa tayari ameshafariki dunia. Ilibebwa maiti yake na kisha ikapelekwa hospitali. Mkoani Lindi, Edgar pamoja na Janet wakiwa wameketi nje wakimsubiri daktari aliyekuwa akifuatilia utaratibu wa kumuondosha Ruben katika hospitali ile. Mara ghafla Janet akamshika Edgar bega na kumshtua atazame upande wa chumba kile alichokuwa amemwacha Ruben. Edgar alinyanyua uso wake aliyokuwa ameuinamisha chini na kuangaza kule ambapo alikuwa ameonyeshwa. Hakuamini kabisa macho yake alichokuwa anakiona muda ule. Alinyanyuka kwa nguvu. Ile ina maana gani shemeji? Kwamba Ruben wangu tayari ameshafariki ama? Janet aliuliza vile huku akiwa anaanza kuhema kwa nguvu sambamba na kunyanyuka pale ambapo alikuwa ameketi. Kitanda kilichokuwa kimebeba mwili wa mtu aliyekuwa amefunikwa shuka ndicho alichokuwa anakishuhudia kwa macho yao kikitolewa ndani ya chumba kile ambacho alikuwa amelazwa Ruben. Hapana shemeji, hajafariki. Inawezekana labda anapelekwa tu mochwari. Edgar alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kupagawa, na wakati bado akiwa ameduaa wakiwa wanasindikiza kitanda kile kwa macho yao, walimshuhudia daktari akiwa anatokea katika chumba kile huku akiwa anainamisha tu kichwa chake chini. Dokta, mume wangu anampeleka wapi? Janet alizungumza vile kwa mshtuko huku akiwa anamfuata daktari. Tayari uso wake ulishakuwa mwekundu uliojaa machozi pamoja na jasho. Daktari hakuzungumza kitu chochote, akamkumbatia tu Janet katika mwili wake baada ya kumuona akiwa amelegea mwili. Janet aliishiwa nguvu kabisa akiwa katika mwili wa daktari kabla ya kuzidiwa na pumzi zake zilizokuwa zikimtoka kwa nguvu nje, na hiyo ikampelekea apoteze kabisa fahamu. Edgar akabaki tu amedoa kuyatoa macho yake nje. Wakasaidiana na daktari kumbeba Janet na kisha kuanza kumpeleka wodini. Walifanikiwa kumpeleka Janet mpaka wodini na akatundikiwa drip za maji ya dawa. Dokta, dokta, ni kweli Ruben amefariki? Edgar aliyekuwa akivuja jasho katika mwili wake akazungumza vile akiwa anamtazama daktari aliyekuwa ameinama tu akiseti vyema dilipo lile. Daktari aliyekuwa katika huzuni nzito akatikisa kichwa kukubali kabla ya kunyanyuka na kisha kumpiga bega Edgar begani. Simanzi nzito ikapita katika moyo wa Edgar. Akazipiga hatua kutoka ndani ya wodi ile huku akiwa anachomoa simu yake na kisha kuanza kubonyeza bonyeza. Alifanikiwa kufika nje huku simu yake akiwa ameiweka sikioni mwake akiwa anatembea tembea kusikilizia kipindi ikiwa inaita.
Baada ya simu ile ilipokelewa. Bosi. Au kwa hali mbaya kabisa bosi. Ruben amefariki bosi. Ya ni muda huu huu. Ya amefariki muda huu huu. Ndio, alikuwa na hali mbaya sana sana. Ndio hivyo bosi. Nadhani hakuna cha ziada zaidi ya kusafirisha mwili kuja huko Dar es Salaam. Ndio, sijajua kwa sababu hata mke wake pia amezimia mara baada ya taarifa hizo. Itakuwa vizuri sana bosi. Kikubwa tuweze kurudisha tu mwili huko, alafu mengine kuhusu ndugu zake atajulikana huko huko. Sawa bosi. Sawa. Ruben mara baada ya kuzungumza hivyo alikata simu ile, akajiketisha kwenye benchi lililokuwa karibu kabisa na maeneo hayo aliyokuwa amesimama, huku akionyesha kuchoka kweli kweli. Jioni ilifika huku bado Janet akiwa hajazinduka. Edgar aliendelea tu kumsubiria amke ili utaratibu mwingine ufuatwe. Na ilipofika usiku sana, Janet alifanikiwa kuamka, lakini kichwa chake kilikuwa kikipokea maumivu makali sana na ile huzuni ya uchungu bado viliendelea kusumbua sana moyo wake. Na hata chakula pia kilivyokuwa kimeletwa, Janet hakula. Alikuwa ni mtu wa kulia tu muda wote. Edgar alimbembeleza sana hadi akachoka, lakini katukatu alikataa kabisa kula chakula kile. Basi siku hiyo ikapita kwa huzuni kimtindo huo. Siku iliyofuata mapema na asubuhi, mara baada ya Janet kupata afadhali akaruhusiwa, na vile vile waliweza kupewa maiti yao mara baada ya kuzilipia gharama zote za matibabu. Edgar akisaidiana na wafanyakazi wa hospitali ile wakaubeba ule mwili wa Ruben na kuupeleka ndani ya gari, na baada ya kutunza vizuri kwenye siti za nyuma ya gari hiyo, Edgar akazipiga hatua kurejea katika hospitali ile na kisha kumchukua Janet aliyekuwa katika simanzi nzito sana. Alifanikiwa kumpandisha ndani ya gari na bila kuchelewa naye akaingia pia ndani ya gari hiyo na kuianza safari kurejea Dar es Salaam. Njia nzima Janet alikuwa ni wa kulia tu, na kila mara alikuwa anageuka nyuma kuutazama mwili wa mume wake Ruben ambao hakuwa na uwezo wa kufanya lolote kama ilivyokuwa awali. Ruben wangu, hakika mwendo umeumaliza baba. Nenda. Nenda salama baba. Ni wewe uliondoka nyumbani ukiendesha gari yako mwenyewe ambayo leo hii sijui hata iko wapi. Lakini hivi sasa huwezi kabisa. Ni kweli huwezi kabisa mume wangu. Bwana sio Ruben wangu wewe ambaye hakuna jambo ambalo ulikuwa unaamua na likakushinda. Ruben baba, kweli umeurarua moyo wangu na sijui kabisa nitakuja kupata mwingine katika dunia hii mwenye kukushinda wewe baba. Na ili kukuhakikishia kwamba bado nakupenda, naomba nikwambie sitomkabidhi moyo wangu mwanaume mwingine yeyote ule katika dunia hii. Nenda baba. Nenda Ruben. Hakika ilikuwa ni lazima ufe. Kifo hakikimbiliki Ruben. Janet alimaliza maneno hayo ya kumwaga mumewe, na alikuwa anazungumza tu na moyo wake wakati akiwa anamaliza kuutazama mwili wa Ruben. Edgar alikuwa anajitahidi sana kumfariji Janet kwa kumkumbatisha katika ubavu wake wa kushoto wakati akiwa anaendelea kuendesha gari hiyo. Pole sana shemeji. Hakika mume wako ni shujaa sana na amefariki kishujaa. Haina haja ya kulia, bali wanahitaji tu kumpongeza kwa ushujaa wake ambao alikuwa nao. Hakika mashujaa hawafi, lakini wanaishi. Edgar alizungumza maneno hayo huku akiwa anamwachia busu la paji la uso, na safari ikazidi kuendelea. Mida ya saa 8 za mchana walifanikiwa kufika Dar es Salaam, na mapokezi ya mwili wa Ruben yalikuwa ni mazito sana ofisini alipokuwa ameacha kazi kabla ya umauti kumfika. Kila mmoja alikuwa na uchungu sana, na hata Aisha pia aliyezipokea taarifa za kifo hicho pia aliumia sana. Hakuacha kuhudhuria kwenye harakati za kumwaga zilizofanyika ofisini kwao. Aliumia sana kwa sababu alikuwa ameshajiwekea katika moyo wake kwamba Ruben ndiye atakayekuwa mwanaume wa maisha yake kwa kuwa alikuwa akimpatia. Iwaje sasa aondoke kabla hata ndoto yake kukamilika? Akabaki akiwa analia tu kwa uchungu. Uchungu ulizidi mara mbili zaidi ya wote kwa Janet. Yeye alikuwa anamuona kwamba Ruben ndiye mwanaume wake wa maisha, Na alikuwa anajiaminisha kwamba ni mwanaume ambaye hajawahi kabisa kuchepuka. Basi mara baada ya kumaliza kuagwa na wafanyakazi wenzake waliowahi kufanya naye kazi, mwili wake ukachukuliwa na kupelekwa nyumbani kwao Njombe ilipokuwa familia na wazazi wake. Janet alikuwa ni miongoni mwa watu waliosafiri na mwili ule mpaka Njombe. Baada ya kutojitokeza kwa ndugu yake yeyote, mwili wa Mesa ukaamriwa uzikwe katika makaburi ya serikali. Hakuna heshima yoyote iliyofanyika kama wafanyavyo waumini wa dini yake, na habari za Mesa zikawa zimeishia pale pale. Mwili wa Ruben ukafanikiwa kupelekwa nyumbani kwao Njombe katika kijiji cha Lupembe, na ndugu zake walikuwa na usubiri mwili wake kwa shauku na huzuni tele. Basi vilio pekee katika kijiji hicho ndivyo vilivyokuwa vimetawala wakati sanduku lililokuwa limebeba mwili wa Ruben likishuka kutokea kwenye gari iliyokuwa imelibeba. Na wakati sanduku hilo likiingizwa ndani, Mama Ruben alikuwa na garagara chini huku akiwa anatoa kilio chenye mapigo yaliyojaa uchungu. Ruben baba, umeniweza. Nasema kweli umeniweza baba Ruben. Si ulikuja hapa kijijini ukiendesha gari yako mwenyewe? Ukasema kwamba unaenda kuyapatia maisha na utarudi kutujengea nyumba ya tofali baba. Na kumbe wewe ni mwongo. Umeanza lini kutongopea jamani wazazi wako baba? Ruben wewe. Kilio kile cha mama yake mzazi na Ruben kilipokelewa na Janet ambaye naye alianza kulia kwa uchungu sana. Basi kelele zikatawala sana ndani ya kijiji hicho cha Lupembe. Majirani na baadhi ya ndugu zake walijaribu kuwanyamazisha, lakini kwa mbinde sana wakafanikiwa kunyamaza. Basi mwili ukawekwa ndani, na siku iliyofuata safari ya kuusindikiza mwili huo katika nyumba yake ya milele ikafuatia. Ruben alifanikiwa kupumzishwa kwenye makazi yake ya milele na habari zake zikaisha pale. Janet alibaki na simanzi siku zote akiwa anamkumbuka mume wake na upendo aliokuwa akimuonyesha enzi za uhai wake. Aliendelea kuishi kule Lupembe mpaka pale alipomaliza 40. Alichukuliwa na ndugu zake na kwenda kuishi Dar es Salaam alipokuwa akiishi na wazazi wake kabla ya ndoa yake na Ruben. Janet hakutaka kabisa kuishi kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi na mumewe, ili tu kuikwepa huzuni iliyokuwa bado ikitawala ndani ya moyo wake. Aliendelea kuishi huku akiwa anajiaminisha kwamba hatakuja kupenda tena na wala hatakuja kuwa na mwanaume mwingine tena katika dunia. Aisha naye aliendelea kuishi nyumbani kwa wana wazazi wake huku akiwa anaendelea na kazi katika kampuni ile ile ambayo alikuwa ameajiriwa. Alishamsahau kabisa Mesa na akauruhusu moyo wake kumpokea mwanaume mwingine, lakini hakutaka tena kigezo cha utajiri ndio kitumike kuchagua mume. Aliendelea na kazi akiwa anamsubiria mume wa kweli ambaye katika moyo wake alikuwa anamhesabia ndiye atakayekuwa mume wa kwanza kabisa katika maisha yake. Hakutaka kuhesabia Mesa kama ndiye alikuwa mume wake wa kwanza, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba kufanya hivyo ni kujipa mikosi ambayo tayari ilishampita. Justin yeye aliendelea kuyatumbua maisha akiwa anasahau kabisa shida ambazo alikuwa amepitia. Kila alichokuwa anakitaka alikuwa anakipata kwa muda mwafaka na ukaribu zaidi. Hakuna ambalo lilikuwa ni gumu juu yake. Mama yake alianza kuishi maisha ya raha aliyoyakosa kwa takriban miaka yote 70 ya umri wake. Alikuwa anaona matunda ya kuzaa sasa, na hata majini ambao awali alikuwa akiwaogopa sasa walikuwa wanamtumikia na kufanya lolote kwa amri yake. Oh, shukrani nyingi sana zikufikie Zena. Upumzike kwa amani huko ulipo. Najua bila wewe leo hii nisingekuwa hapa nilipo. Hakika kila kitu nimekipata. Ni kweli. Lakini bado kimoja tu. Ni kipi? Justin alikuwa anazungumza vile kwa staili ya kujiachia maswali na kujijibu mwenyewe, na huku alikuwa ameketi kwenye kiti cha kuzunguka ndani ya ofisi yake katika kampuni aliyokuwa ameajiri binadamu pamoja na majini. Akaachia cheko kabla ya kujijibu swali hilo ambalo alikuwa amejiachia mwenyewe. Siwajibu. Akaliachia tabasamu pana mara baada ya kulitaja jina hilo. Na imani kwamba siku moja utakuwa wangu. Moyo wangu bado unakuhitaji sana, siwajibu. Funzo: usiache ulicho nacho kwa tamaa ya kile ambacho unakisikia.
Na huu ndio mwisho wa simulizi hii inaitwa MsituWaGwizulu Season 2. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi na wewe tukutane katika simulizi zijazo. Uko tayari kwa MsituWaGwizulu Season ya 3? Usiache kusubscribe,